Mwana wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Paulo anapowaandikia Wafilipi katika ile sura ya 4 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 7 anasema msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kila neno kwa kusali, kuomba, lakini pamoja na kushukuru. Na anasema na haja zenu zijulikane na Mungu. Alafu anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi ninyi katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote, ipitayo fahamu zote itawahifadhi. Na hapo amesisitiza sana msijisumbue kwa neno lolote. Hajasema msijisumbue kwa neno tu, lakini lolote. Lakini amesema bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru. Kusali, kuomba, kufunga na kushukuru, au kusali, kuomba, kutafuta uso wa Mungu, vyovyote vile utakavyoweka hayo maneno, lakini katika kila neno, iwe ni magumu yoyote, iwe pengine maneno ya faraja, iwe pengine hali yoyote ambayo unapitia, mazingira yoyote, Biblia inasema katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, lakini haja zako zijulikane na Mungu. Alafu baada hapo Mungu yeye ndio atahifadhi ile amani ya kwako. Wengi tunatafuta amani kwa kuwapotezea wengine amani. Kuna mtu anaamka asubuhi anatafuta amani, lakini anataka ampotezee mtu mwingine amani. Kuna mtu mwingine anatafuta kuendelea kwa kumharibia mwingine maendeleo, lakini kuna mtu mwingine anatafuta kuinuka kwa kumshusha mtu mwingine, lakini kuna mtu mwingine anatafuta mema kwa kumsema mabaya mtu mwingine. Lakini katika haya mambo yote unayoyatafuta, kama amani ya Mungu haiko pamoja na wewe, hayo mambo yote ni bure. Ukitafuta mali na amani ya Mungu haipo pamoja na wewe, hayo mambo yote kwako ni sifuri. Ukiangalia ile Zaburi ya 37 ule mstari wa 37, Mungu anasema kupitia kinywa cha Mfalme Daudi ya kwamba mtazame sana mtu mkamilifu, mwangalie sana mtu mnyofu, mwisho wa mtu huyu ni amani. Wengi wanaoleta shida kwenye maisha ya watu wengine huwa wanatafuta amani, lakini pia wanapoleta shida huwa wanategemea kwamba kile ambacho wanakipeleka kwa mtu basi kitamharibia amani. Kwa hiyo wanapeleka shida kwa mtu ambaye anajua kabisa sasa ametulia, sasa anahitaji amani, sasa anahitaji kuendelea kutafuta uso wa Mungu au kuendelea kusali. Sasa makosa makubwa sana ambayo tunayapata au tunatenda kwenye maisha ni kwamba mtu anapokuletea jambo ambalo linataka kuharibu amani yako, wewe unaliangalia lile jambo badala ya kuangalia amani ya kwako. Kwa hiyo unapoangalia lile jambo na kuanza kulifanyia kazi, na wakati mwingine inawezekana ni maneno ya uongo, maneno ya kuumiza moyo, maneno ya udanganyifu, maneno ya kuvuruga familia, maneno ya kuvuruga mahali pale kazini ulipo, maneno ya kutaka kuharibia kazi au kukushusha, maneno ya kuvuruga biashara. Wengi sana huwa hatuangalii kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu. Kitu gani? Ni moyo. Moyo ambao huwa mara nyingi Biblia inasema kwamba ulinde, ulinde, ulinde. Na tunapolinda moyo wetu maana yake nini? Tunalinda vile vitu ambavyo Mungu ametubariki. Baraka huwa hazikai kwa mtu ambaye moyo umeumia. Baraka hazikai kwa mtu ambaye anasababisha amani ya watu wengine waharibikiwe, amani ya watu wengine ivurugikiwe. Baraka zinakaa kwa mtu ambaye anatafuta amani kila siku na watu wote. Jitahidi sana kadiri unavyoweza kuwa na amani na watu wote. Hata kama jambo leo unaona kwamba halijawezekana, halimaanishi kwamba litakaa hivyo milele, kwamba Mungu amefika mwisho, kwamba hili jambo kama haliwezekani basi haliwezekani pia kwa Mungu. Hapana, Mungu anawezekana akakuachia katika hali fulani na watu wakakuangalia wakaona hili jambo kama ni la aibu, hili jambo ni la fedhea. Wanachokiona kwako kama ni fedhea sio Mungu anachokiona. Hata wewe unachokiona kama kwako kibara, pengine hiki inatia aibu, hiki kinanishushia hadhi, kwa Mungu hakiko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapambana sana kujaribu kurekebisha jambo, lakini lile jambo unapopambana kurekebisha unakuta amani yako kila siku ndio inazidi kupotea. Lakini jitahidi sana katika kila jambo, iwe ni huzuni, sali, omba, shukuru. Mwambie Mungu, ninakushukuru hata kwa ajili ya haya maneno, ninakushukuru hata kwa ajili ya matendo unayotendewa, ninakushukuru hata kwa ajili ya kukosa baraka. Watu wengine wanafika mbali, mimi sijafika mbali, ninakushukuru. Sali, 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 omba. Lakini pia anasema haja zako zijulikane na Mungu. Ukiangalia Zaburi ya 37 ule mstari wa 4, Mungu anajibu haja za mioyo yetu. Na Mungu anakutana na mtu kupitia moyo. Moyo ulioumizwa, moyo uliopondeka, moyo uliodharaulika, moyo uliokosa amani, Mungu anakutana nao ili aweze kurekebisha. Ndio maana Yesu muda mwingi sana alikuwa anawaambia wanafunzi wake juu ya habari ya amani. Nasema amani na wapeni, amani na wachieni. Lakini pia alikuwa anaangalia sana watu wasiharibu mioyo yao, wala watu wengine wasiharibu mioyo ya watu wengine.
Kwa hiyo jitahidi sana kutunza moyo wako, lakini tunza amani yako katika kila jambo. Sali, funga, omba, tafuta uso wa Mungu na Mungu atakupa amani iliyo kamilifu. Anasema amani ipitayo akili ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu akujalie hiyo amani ya kweli. Amani yako ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako kuliko kitu kingine. Unaweza ukawa na fedha, ukawa na kila kitu ambacho unadhani kitu cha thamani, lakini amani ni kitu cha thamani zaidi. Ukikosa amani, hivyo vyote ulivyokuwa navyo uweze kuvitumia kwa utulivu. Mungu akubariki katika amani, akupe faraja yake, akupe neema yake, akupe rehema zake na akupiganie hata dhidi ya uovu. Mungu awe pamoja na wewe siku ya leo. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa amani ambayo umeendelea kuiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Asante kwa ajili ya baraka na neema ambazo Mungu umeendelea kufanya kwa ajili yetu na familia zetu. Baba, tunajikabidhi kwako, tunaomba ukatulinde kwa amani na kuachilia mkono wako ulio mwema daima katikati yetu. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na wakati wote. Ni katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Mungu akulinde, akutunze leo.